Kazi katika nchi ya Kenya anayetokwa na wadudu aina ya funza sehemu zake za siri, na hii ni mara baada ya kujihusisha kimapenzi na mke na bosi wake anayefahamika kwa jina la Pasco Omar. Na kabla ya kutokea kwa tukio hili, kijana huyu alikwenda kuomba kazi kwa ajili ya mashambani kwa familia ya bwana Pasco Omar, na mara baada ya kupata kazi hiyo, siku moja baba mwenye nyumba anayefahamika kwa jina la Pasco Omar alipata safari ya muda wa siku 2, na mara alipokuwa akijaribu kupiga simu kwa ajili ya kumjulia hali mkewe, simu hiyo ilipokelewa zaidi ya mara moja na kijakazi wa nyumba hiyo, na kila alipokuwa akijaribu kupokea simu hiyo alikuwa akijaribu kutoa maneno kadha wa kadha. Kati ya maneno aliyekuwa akijaribu kuyatoa kwa bwana Pasco Omar ni kwamba Pasco Omar hawezi kumlea mkewe. Ndipo bwana Pasco Omar alipojaribu kumwonya kijana huyu zaidi ya mara moja, lakini bado kijana huyo